Niwafikishieni salamu zangu wapenzi watazamaji wa Kibenge TV popote mlipo, na kwa mara hii tutakwenda kuwaletea kipindi cha tatu cha habari za kila siku za matukio yanayotokea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika tarafa la Fizi na Uvira. Na tutaenda kuanza na mapigano yaliyozuka hiyo jana tarehe 15 Januari mwaka 2026 huko tarafani Fizi, maeneo ya Tuwetuwe na Point Zero, ambako waasi wa M23 RDF walivamia ngome za wapiganaji Wazalendo na jeshi la taifa FARDC, huku jeshi hilo la taifa FARDC linaloungwa mkono na Wazalendo likafanikiwa kuwafurusha na kuwarudisha nyuma wapiga waasi hao wa M23 hadi kwenye malango ya mji wa Minembwe. Ila cha kushangaza, ndugu mtazamaji, leo hii mapema ya tarehe 16 Januari mwaka 2026 waasi hao tena wamekwenda kushambulia ngome hizo hizo za wapiganaji Wazalendo, na huku mpaka sasa hivi bado mapigano yanaendelea. Lakini kwa mujibu wa kamanda wa operesheni ya Sokola D Bwana Kalonji ametoa ripoti ya kusema ya kwamba kwa mapigano yote wanayopigana huko tarafani Fizi na Uvira, tayari jeshi la taifa FARDC limeshafanikiwa kushika mateka 180, yani 180 detini wa kutoka kwa waasi wa M23, huku akisisitiza ya kwamba Wazalendo na wanajeshi wa FARDC bado wanaendelea vizuri kwenye shamba la vita na mipango yao ni kuteketeza ngome za waasi hao na kuhakikisha wamerudisha jiji la Uvira katika mikono ya serikali. Na tukielekea jijini Uvira, tarafani Uvira, ambako kuna tetesi zinazosemekana za waasi wa M23 kujiondoa. Habari hizo ziende kupuuzwa kabisa na wakahaji na Wakongomani popote pale duniani. Hakuna M23 ambaye anajiondoa jijini Uvira, bali tu zilikuwa ni habari za kutaka kupofusha jumuiya ya kimataifa ili waweze kufanya manyanga yao. Waasi hao bado wanaonekana jijini Uvira na ngome zao jijini Uvira bado ziko vile vile na pale pale, hakuna ambacho kilitikisika, labda tu zile gari ambazo zilitoka maeneo ya Rwanda kuja kupora lami au godro pale Kalundu. Na wakahaji wengi wanasisitiza ya kwamba hata vyombo vya moto, yani bajaji, pikipiki na vinginevyo vilienda kuporwa na waasi hawa ambao walikuwa wanavielekeza katika maeneo ya pleni ya Ruzizi, ila walioko kule pleni ya Ruzizi na wanasema ya kwamba vitu hivyo vilikuwa vinaelekea maeneo ya Rwanda. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, baki online kwenye channel yetu ili tuende kukujuza kila kinachojiri kwa muda mwafaka. Asante.